Toka igundulike kwamba HARMONIZE yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Yolo the Queen all the way from Rwanda, mtu mzima KAJALA amekuwa akipata muhaho kama Baba Levo anavyosema, yani amekuwa akihangaika now and then kutokana na ile taarifa ya kushtukiza ambayo ameipata kwamba HARMONIZE this time around yupo kwenye penzi jipya na mwanadada Yolo. Sasa mimi sipendagi kwenda mbali bila kubalance story. In case you don't know, mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo alianza kutajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Yolo baada ya mwanadada Yolo kuwa block watu wote wasiweke comment kwenye comment section ya picha ambazo amekuwa akiziposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumwachia tu HARMONIZE ile access ya HARMONIZE kuweza kuweka comment kwenye comment section ya mwanadada Yolo all the way from Rwanda, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya special appearance kama unavyoona kina Vera Sidika, kama unavyoona kina Nicole Jobel, kama unavyoona kina Sanchoka. Ni moja kati ya wadada ambao wana sura fulani hivi ya kwenda, lakini pia wana shape lao fulani hivi matata la kutafutia ugali. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada KAJALA ambaye pia ni ex wa mtu mzima HARMONIZE ameanza kuhaha na kikubwa ameweza kututambulisha mtu ambaye baadaye hivi na kusogeza na story nzima the way ambavyo kimeweza kuhappen. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba KAJALA hivi vitu wameshavivuka umri, kwamba umri wa KAJALA kidogo kutokana kwamba ana mtoto wake na nini na mtoto ameshakuwa mkubwa ambaye anafahamika kama Paula, kwamba hivi vitu asingekuwa na vi-expose moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kulinda brand yake. Lakini kwa upande mwingine wanasema KAJALA umeenda kidogo kutokana kwamba KAJALA alizaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1983. Kwa hiyo ukikalculate kidogo umri wake hivi utakuta kama miaka 38 fulani hivi ameshaiishi duniani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nitakusogeza na story nzima mwishoni mwa video hii. Naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Tumekuwa tuki unlock entertainment zote kali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, from January to December. Tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kukusogeza na kile chote ambacho umekuwa ukistahili kukipata. Kwa hiyo usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Mmekuwa mkitokea comment zenu kwa comment section kwamba mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, lakini wanangu pia kutokea 255 hapa Bongo Tanzania tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwenye comment section, na baadaye hivi huwa napenda kusoma majina ya watu ambao mmekuwa mkitishow love kupitia kwenye comment section. Sasa kabla hatujaweza kwenda mbali, nataka nikusogeze na kitu ambacho amekiposti mwanadada KAJALA kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba KAJALA ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yani amejitoa kuingia kwenye mitandao ya kijamii na mitandao ya kijamii imeweza kumuelewa hivi na kuweza kumpokea kutokana kwamba mpaka this time around ukurasa wa mwanadada KAJALA una zaidi ya wafuatiliaji au followers 5,300,000, huku ukiwa amewahi kuposti zaidi ya posti 3,989, lakini pia ameweza kuwafollow watu 731, na huku akiwa anaendelea kujidhatiti kwamba ni moja kati ya waigizaji, lakini pia ni mfanyabiashara, pia ni CEO, Chief Executive Officer kwenye kampuni yake ambayo inafahamika kama KAJALA Entertainment. Sasa KAJALA ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye yupo kama kwenye swimming pool fulani hivi, na kwenye swimming pool hicho anaonekana mwanaume ambaye asili yake ni ya kizungu, anaonekana kwa mbali, na akaandika hivi, "He is smiling, I'm melting." Yani anakuambia kwamba yeye anafurahia, mimi huku nayeyuka. Kama unakumbuka fulani, kama ulisoma form 1 melting, utakuwa unajua kwamba ni process ya kuchange kutoka solid kwenda liquid. Sasa yeye KAJALA anayeyuka, yani anayeyuka. Unaweza ukaona the way ambavyo huenda penzi limemkolea kutoka kwa yule mwanaume ambaye amemuonesha tu miguu pamoja na kifua. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, mwanadada KAJALA ameweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi akawafanya waweze kuweka comments zao kwenye comment section.
Mmoja kati ya watu ambao wamechangia maoni yao kupitia katika picha hiyo ambayo ameiposti mwanadada KAJALA ni pamoja na mtu mzima Romy Jons, kaka wa damu wa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around tunamfahamu kama Diamond. Sasa amepita kwenye ukurasa wa KAJALA na akasema okay, lakini huyu mwingine akasema unusual, huyu mwingine akasema nimekuelewa. Huyu anafahamika kama Lord Baba, lakini Amisahali 4 kasema sawa. Huyu mwingine huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema madam same cute, kaweka emoji za love pia. Huyu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema KAJALA nakupenda sana my family, kaweka emoji za love. Huyu anafahamika kama Zuberi Starboy, lakini Abubakari Mohamed kaweka emoji za love, lakini The Secret TZ kasema who whom. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema nakupenda bure, na huyu anafahamika kama Alia Kishan. Lakini pia watu wengi wanaweka comments yao kwenye comment section, lakini huyu mwingine kasema nice, anafahamika kama official Nuluhat. Lakini official user kasema mama, kaweka emoji za love. Hizo ni comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mwanadada KAJALA baada ya yeye kuwa ameposti picha ambayo watu wengi wameweza kuichukulia kama huyu ambaye amemposti ni baby wake. Kumbuke Harmonize pamoja na KAJALA wali break up tokea Aprili mwaka 2021 kufuatia sakata la Harmonize kutaka kumtaka kimapenzi mwanadada Paula ambaye pia ni mtoto wa KAJALA, moja kati ya watoto ambao wamezaliwa mwaka 2002 mpaka this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la China all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo vitu vingi vimekuwa vikihappen this time around. Kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba una maoni yako, utayafanyeje? Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi utayaona bado ni mekundu, utabonyeza pia alama ya kengele na hiyo itakupa uhakika kwa ukipata notification pale ambapo tutakuwa tuki unlock zile entertainment zote kali kutokea hapa hapa ndani ya Elly Media. Lakini pia napenda kutoa shout out kwa mwanangu Angela pia ambaye anaenda kufanya show yake katika uwanja wa Uhuru mapema hii leo. Lakini pia mtu mzima Chid all the way from Konde Music Worldwide ni moja kati ya ambao watatambulishwa hivi karibuni. Pia anamwombea mtu mzima Harmonize kutokana kwamba mapema hii leo anayo show yake, moja kati ya show ambazo zitafanyika kule Phoenix nchini Marekani. Tunategemea huenda kuna kitu kizuri kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh, Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, yule CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Bana, mi sina mengi, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mi na sign out. Boom shakalaka.